Shosti, tusemezane. Ahadi ni nini? Yani binafsi ahadi ni unatoa your expectations kumpelekea mtu mwingine. Sijui inaeleweka? Matarajio. Ahadi ni matarajio ambayo unayategemea kumfanyia mtu. Kwa hiyo unamwambia yule mtu ayategemee. Kwa hiyo unatoa matarajio yako ambayo unategemea kumfanyia yule mtu. Kwa hiyo yule mtu mwingine naye anapokea kama matarajio ambayo kwa Kiingereza tunaita expectations. Na inakuwaje mtu ukivunja ahadi? So twende taratibu. Mfano mko kwenye mahaba, you know? And umeahidi kwamba let's say tu hii watu wanaosema kwamba unamwahidi binti, wewe ni kaka unamwahidi binti kwamba nitakuoa. Unajua ukiwa unamwahidi yule mtu utakuoa yule binti, inakuwaje kichwani kwake? Yule dada ana interpret ile expectation. Anaanza kuchanganua yale matarajio ya ulichokisema. Anaanza kuchanganua atakavyovaa, atakavyoonekana, heshima, society, watu ambao ma ex, manini manini manini. Then boom, hufanyi. So you kill the expectations. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wakivunja ahadi zikiwa nyingi kwenye mahusiano alafu hazitimii, then watu wanaachana. Kwa nini? Kwa sababu ahadi una raise expectation kwa mtu mwingine ategemee kitu. Wanaposemaga ahadi ni deni. Kwa nini wanasema ahadi ni deni? Kwa mafikirio yangu ni kwamba umetengeneza matarajio kwenye upande wa pili ambayo yule mtu mwingine anakuwa analisubiria lile tarajio litimie, ndo linakuwa deni. Na usipotimiza hilo tarajio, then unakuwa bado unadaiwa. Umeona? Kwa hiyo linatengeneza disappointments. Kwa hiyo muda mwingi disappointment tunazonaga mtu, huyu ameniahidi afu hajatimiza. Sasa kwa nini umekasirika kati ameahidi? Kwa sababu akilini mwa binadamu anakuwa ana matarajio ya kwamba kitafanyika, ya kwamba kitakuwa, ya kwamba alafu kikaja kinakatwa vup, then hakiwi. Means you kill the expectation, right? So muda mwingi tunakuwa tunajeruhiwa na mioyo yetu na watu wanaotuahidi kwa sababu wana raise expectations kwetu, then zile expectation wanaziua kwa kutokuzitimiza, then tunakuwa disappointed, then tunakuwa na vidonda kwenye mioyo yetu. What do you think about it? Lakini kwangu mimi naona ahadi ni expectation ambazo tunapewa na zisipotimia zinatuumiza kwa sababu yule mtu anakuwa haja feel the expectation alizozijenga kichwani kwetu. What do you think about ahadi?